Bana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na mchungaji wa Simba hapa, tunazungumza trending story, kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya Simba Sports Club, na kikubwa ambacho tunazungumza hapa ni vile ambavyo kuelekea mbio za ubingwa soka ligi kuu Tanzania bara, pia CRDB Bank Federation Cup ambayo ni FA. Hivi sasa timu yake ikiwa fainali na watani wake vile ambavyo anaona kwenye mbio za ubingwa wanavyokimbizana kule CRDB. Sisi tunazungumza mambo mengi sana, lakini wewe pia una maoni yako ambayo unaweza kutuachia hapo chini kwa hiki ambacho tunakizungumza. Pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel, hoteli ya kifahari kabisa ambayo inapatikana pale Dodoma. Wanakukaribisha sana unapofika Dodoma kupata huduma safi kabisa ya accommodation. Wana huduma kali sana ya accommodation pale. Wana vyumba mbalimbali ambavyo vya tofauti tofauti kwa vile tu ya mahitaji yako, kama uko na familia au uko single au mko watu wawili kama partner. Lakini pia kizuri kwamba wana vyakula bora kabisa, vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa vyenye ladha nzuri na vinavyoandaliwa kwa usafi, pia kiafya, kuzingatia pia ubora wa hali ya juu. Brand Hotel pia wanabaki sasa, unapofika pale uko sehemu tulivu, mahali salama kabisa ambapo unaweza kucheki mechi zako za World Cup au chochote kile. Wana screen nzuri pale kubwa kabisa ambazo zitakufanya uweze kuenjoy na kinywaji chako. Wale wapenzi wa cocktail, mocktail, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi kabisa. Pia wale ambao wanapenda soft drink, hard drink zote zinapatikana. Brand Hotel pia wana kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao. Fika pale kwa ajili ya kupata huduma yao nzuri kabisa. Swimming pool kubwa, wale ambao wana sherehe zao, wale ambao pia wana birthday party, party mbalimbali, utafika pale basi utapata huduma bora kabisa, picha kali utapata, pool party zitakuwa zinaenda kinyamwezi sana. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Mimi naitwa Bwali, niko na mchungaji wa Simba, nyuma ya kamera yuko AP Classic. Mchungaji, inaendelea, sio umeona kwa upande wa tani zenu kwenye swala zima la uwanja wiki hii. Naona kuna video zinaendelea pale, lakini pia nikiwa naona kuna waandishi wanafika pale wanafanya coverage kwamba swala zima la uwanja limeanza. Umepata kuona kwanza hizo clip?
Kwanza mimi sijawahi kuona uwanja unajengwa afu watu wanaleta vifusi. Hiyo sijawahi kuona. Ndio nashangaa. Uwanja ujengwa kujiweka vifusi. Dunia imepiga hatua sasa hivi watu, mimi pale ningeona container tu. Container ningeliona pale nikajua Yanga anajenga uwanja. Na maana. Haya vifusi. Vifusi toka wakati wa Manji vifusi vinakuja na mwaga mchanga. Pale Yanga nijue uwanja unajengwa nione container nda. Kwa sababu viwanja sasa hivi vinajengwa kwa makontena. Yaani ni viwanja ambavyo vinafungwa kwa kutumia nini? Screw. Vyuma ndio viwanja. Unaweza ukakitoa kiwanja. Ndio dunia leo sasa hivi. Mambo ya zamani kusema tunajenga soma simenti imeshapitwa na wakati. Wewe nenda Arusha unavyojenga. Ni vyuma vitupu. Uwanja siku unajengwa kwa vyuma tu. Basi. Kwa hiyo pale ungeona makontena yameshuka mawili matatu, naambia Yanga anajenga uwanja. Ukiona kifusi bado usanii uko pale pale. Elewa hiyo kitu. Hiyo ndio hujanielewa mtitu vizuri. Ukiona sehemu, ukiona uwanja watu wanashusha vifusi, uwanja ujengwi.
Kuna usanii unaendelea.
Lazima unaendelea. Ukiona container limefika liko pale, makontena yanashuka. Unajua uwanja unajengwa. Sababu uwanja si vyuma. Dunia leo ijengi uwanja wa mazege yale zamani, si mazege, si vyuma. Nati inapigwa kule, nati inapigwa kule, nati inapigwa huku, uwanja unasimamishwa kama uwanja wa Arusha ule.
Ya basi wanaweka level pale pako chini.
Hujanielewa? Kwa utaalamu wa sasa hivi hamna tata level itafutu kwa njia hiyo. Vyuma vinaweka mpaka level dunia leo. Sio na Katari. Baada ya mashindano yale kuisha, wamekusanya vile viwanja vyote, wamewapa watu. Leo unahangaika eti unajenga kokoto, si unamwekea nani? Hao mambo dunia hiyo haipo. Kwanza kimazingira unaharibu. Umeona? Kuna haribu. Pale kwenye maji pale, sio kwenye maji pale. Vyuma vinapigwa, vyuma vinapigwa, vyuma vinapigwa, vyuma, ground inasimamishwa. Vitu vyepesi. Lakini kuna vifusi. Labda wanaongeza sehemu ya parking. Basi.
Ya parking ya jengo lao.
Parking ya magari. Lakini ukiniambia uwanja ujengwage vile. Dunia leo uwanja ujengwa vifusi. Pale labda wanaongeza sehemu ya parking. Sehemu ya parking ni sawa. Lakini ukiniambia eti unajenga uwanja, ukishaona makontena yanashuka pale, naambia naam, Yanga wanajenga uwanja.
Kwa hiyo hii haiwaumizi nyewe wana Simba.
Sehemu ya parking haina shida, tokea kimi cha Manji unakuwa unaweka vifusi tu. Yaani ile kila mwaka kila kiongozi anayekuja anaongeza parking. Anaongeza parking, anaongeza parking. Uwanja mpaka nione makontena yanashuka. Kwa sababu mimi najua uwanja unajengweje.
Sasa hivi mashabiki wa Yanga wanachotamba wanaenda kwenye swala zima la uchaguzi kwamba klabu yao inafuata sheria, kanuni ambazo wao wamejiwekea. Nyie kwa upande wenu Simba Sports Club, Wakiwa wanasema mnatakiwa mjifunze katika hilo.
Sisi hatujifunzi kwa sababu sisi tuna ground. Kwanza hata mechi zetu za kirafiki tunachezea pale, mazoezi tunachezea hapo. Sisi ground tunayo. Wao ndo wana shida. Tena tuna viwanja viwili vya official na hii nyingine ya kawaida. Safi kabisa. Sisi tunao uwanja na ground ipo. Wao ndo hawana.
Tuzungumzia kwenye masuala ya uongozi, yani wao wanaenda kwenye uchaguzi mkuu. Simba ilitakiwa ianze uchaguzi mkuu kabla hata wao.
Kila kitu kina mpango wake. Simba unajua hawakurupuki mambo yao. Simba mambo yao wanaofanya wanafanya kisome. Sasa na jamaa mmoja wa Simba alikuwa anakuona analalamika, anasema kuhusu kadi. Nikamwambia hivi, kwa tuliopitia na tulioyaona ni lazima tuhakiki watu wa kwenda kwenye kuhakikisha watu wanapata, watu wanastahili kupata kadi. So unakurupuka unatoa, hasa unakurupuka unampa mtu kama Mchome kadi, kuna kazi hapo. Sasa kusumbueni. Unakurupuka mtu kama ule Mwindi unampa kadi ya Simba ya nini? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi wanafanya wenyewe, wanasema wanafanya usanifu akinifu kupata watu sahihi. Sio kama Yanga, hata sasa hivi kurupuka ukienda pale unapewa kadi ujue. Yaani ukienda sasa ukifika tu pale, wewe unaitwa nani bwana? Mimi naitwa hivi na hivi na hivi. Kadi yako hii hapa. Simba wanaenda kisomi kwa sababu tumeshakantwa na nyoka sana. Kwa hiyo sasa hivi tuna umakini, tumeongeza umakini zaidi kupata watu sahihi ambao wanastahili kuwa na kadi ya Simba. Kuwa kadi ya Simba sasa hivi kama una passport. Utapewa kadi hivi hivi kama za Yanga kama njugu hapo. Kadi ya Simba utakuwa unajivunia. Kadi ya Simba ukiwa nayo sasa una passport ya kwenda Marekani.
Kuna wachambuzi mimi wananituma lakini sijawahi kufanya assignment yao. Wanaambiaga wewe unahoji mashabiki wa Simba na wanachama, nenda kawaulize swala zima la kidigitali, matawi waliishia wapi? Kuna chochote ambacho waliambiwa?
Ndio hiyo usanifu akinifu. Lazima upate matawi ambayo yako sahihi. Umeelewa? Upate na quorum ya watu sahihi. Wanaweza kuleta quorum ukaambia bana rudieni tena mpaka utakapopata watu sahihi. Waende kuwapa kadi za Simba. Na kadi za Simba sivyo watu wote watapata. Kuna watu wengine kadi hawatapata. Mimi nakwambia utaishia kupiga kelele tu. Kwa sababu kadi ile ya Simba safari itakuwa kama passport. Itakuwa sasa unaomba uraia wa nchi. Bado unanielewa lakini.
Yaani upati kiolela olela.
Kadi ya Simba kuipata itabidi uisotee kwanza, uipate kirahisi. Kama una kadi za olela olela nenda Yanga huko. Simba kadi zake kama passport. Kwanza watu wanakuchuja, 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 wanakuchuja ndio unapewa kadi. Ndio nikarudia tena, kadi unampa mtu kama Mchome. Sasa ukikurupuka watu kana Mchome sio wako wengi wale, unampa kadi ya Simba. Sasa atasumbueni. Jezi tu anakuambia angalia jezi nayo hii hapa. Jana eti jana anazungumza anasemeje? Anasema naomba paredi. Inawezekana lipo paredi la Simba na kombe lao la Jamhuri ya Muungano na paredi la Azam la shirikisho na paredi la Yanga la NBC. Huyu ni shabiki wa Simba huyo.
Kwa tayari kashagawa makombe.
Shagawa makombe, shabiki wa Simba huyo. Yuko Mwanza, Yanga inafungwa, yeye analia. Kwa nini Yanga imefungwa?
Sasa ndio timu inampa burudani.
Sasa avue ile jezi. Sasa jezi anafanya nini? Kama inampa burudani, avae na jezi ya Yanga.
Hawezi kuvaa akasema. Ila Simba anasema na hawezi kuhama Simba.
Sasa yule, wewe hujanielewa. Automatically Simba ikifanya vizuri atapotea. Anapata credit zile kwa sababu Simba bado inafanya labda kwa sababu inafanya vibaya, ilikuwa inafanya vibaya. Lakini endapo Simba itaendelea kuchukua makombe ikafanya vizuri, yule atapotea automatically tu. Wala hutumii nguvu. Simba kufanya vizuri kwake atakuwa haonekani, atazungumza nini tena? Mfano kama itatokea Simba anachukua NBC, ikatokea Simba anachukua CRDB, ataongea nini? Hana la kuongea. Kwa hiyo yule amepata kipindi, amepata ya time ya kuzungumza sana na watu wakamsikiliza kipindi ambacho Simba inafanya vibaya. Simba sasa hivi inafanya vizuri. Umeona Udosa huyu? Huyu Udosa kwa sababu amekuja kipindi ambacho Simba ina neema inaanza. Atawika. Kwa sababu amekuja kipindi ambacho neema inafanya nini? Neema inakuja Simba. Sisi ambao tumetoka kwenye kipindi kigumu, unafunga goli 5 unatoa mic na bado unazungumza. Mtu wa Yanga anaweza
Mchungaji, kati ya mashabiki ambao wamepitia magumu sana, nakumbuka hata kwenye hizi mechi za Benjamin Mkapa kupata nafasi ya kukuhoji mchungaji, kuna changamoto kubwa kutoka kwa mashabiki wengine wa Simba ilikuwa ikijitokeza.
Kwa sababu unaona kabisa timu imefungwa, alafu unajaribu kuitetea Simba. Huku nyuma huku watu wanashika spoku. Mwana, huku unatukana. Mwingine siku moja akanishika hapa bwana, anataka nipige. Nikamwambia hili ni hekalu, ukipiga unakufa. Umeona bwana? Kwa hiyo ikawa ni vurugu, vurugu, yani si vurugu, vurugu mtindo mmoja. Kwa hiyo Simba kuna heka heka nyingi sana tumepitia kipindi kigumu. Lakini bado tunaendelea kuizungumzia nini?
Kuzungumzia vizuri Simba.
Na walikuwa nakukubali kwenye kipindi timu ikifanya vizuri, ulikuwa unafanya maombi hapo mtu wao.
Alafu unafanya maombi na timu inapoteza. Sio bwana? Unafanya maombi na timu inafanyaje? Inapoteza.
Lakini kuna wakati Simba ilikuwa inapata matokeo pia. Nakumbuka kuna mechi moja ilikuwa Mbagala za KM pale mnatazama, ilikuwa dhidi ya ilikuwa Stellenbosch kitu kama hiko. Kipindi hiko kocha ni kocha mkuu wa Simba sasa hivi. Fanya sana maombi pa kutazama mechi.
Ile kwa mara ya kwanza ile ndio niliomba kwa kutumia nguvu kubwa, sababu siku ndio mara kwa sikuangalia mpira. Sikuangalia, mimi nikisikia go, mimi naendelea tu. Ikaenda finali. Kwa hiyo tumetumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya Simba, sana. Nguvu zetu tumetumia kwa ajili ya kwa hiyo hawa wanaokuja sasa hivi nadhani wanakuja kipindi cha neema. Sisi tumepigana sana kuitetea Simba na hata pale unapoona siko, lakini bado tukaendelea kuitetea Simba. Kwa hiyo akina Dosa wamekuja kipindi ambacho ni cha neema. Huyu Mchome atapotea tu automatically. Yaani atakuwa watu hata kumsikiliza watamsikiliza. Kwa sababu gani? Simba sitafanya vizuri, itakuwa na makombe, atakuwa hawezi kufanya lolote.
Mchungaji, neno lolote la mwisho kwa mashabiki wa Simba unawaambia nini tukiwa tunamaliza?
Sisi mwaka huu tusihuzunike. Kama tutapata makombe yote tumshukuru Mungu. Kama tutapata kombe moja tumshukuru Mungu. Kwa sababu kwanza tayari tumeshaanza kuimarika. Tulikotoka na tulipo kuna hatua tumepiga kubwa. Kutoka kufungwa na Yanga mara nyingi mfululizo, kuanza kutoa sare na kuanza kumfunga Yanga ni maendeleo hayo. Umeona? Na safari tuna uthubutu wa kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo inaonekana tumepiga nini? Tumepiga hatua. Kwa hiyo wana Simba tuendelee kuisupport timu yetu, tutumie nguvu kubwa sana kwa support viongozi wetu, wachezaji wetu, kuanza kuishangilia timu yetu na kwenda kuiombea timu yetu. Kwa sababu hatuna timu nyingine tunaipenda zaidi ya Simba Sports Club. Mungu aibariki Simba, Mungu awabariki wanachama wa Simba na washabiki wa Simba.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Asante.
Yes, tumezungumza mambo mengi sana. Umemsikia mchungaji wa Simba vile ambavyo yeye anaona kwa kile ambacho tumekiongea. Wewe pia una maoni yako ambayo unaweza kuniachia hapo chini, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, tuko kwenye Facebook, tuko kwenye TikTok. Jina letu ni JR Mta TV. Na udhamini mnene sana wanatupa Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kama wewe ni mwenyeji Dodoma au mgeni Dodoma kupata huduma bora ya hoteli, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana. Pia hawa jamaa bwana, Brand Hotel nilichokipenda mimi nimefika pale kwenye swala zima la vyakula. Vyakula vyao bwana vinazingatia ubora, afya, pia usafi, ladha nzuri kabisa. Ukihitaji vyakula vya Kiafrika utapata, vyakula vya kimataifa utapata. Kwa hiyo kama ni mwenyeji lakini kama pia ni mgeni, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi kabisa pa kuweza kuenjoy ladha nzuri ya chakula. Wana baa nzuri kabisa kubwa kisasa. Wale ambao wenzangu na mimi wanaenjoy soka World Cup, basi fika pale utazame mechi zote, lakini ukiwa na cocktail yako, mocktails yako zinatengenezwa pale. Weka oda yako mapema kama una sherehe yako kwa ajili ya kupata pool party, kuweza kuenjoy kabisa vyakula vizuri, vinywaji vizuri, soft drink, hard drink. Lakini kwa wale ambao pia wanahitaji kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, basi Brand Hotel ndio mahala pake bwana. Brand Hotel wanakukaribisha sana Dodoma. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wapatikana mtaa unaitwa Nyumba 300 pale Kisasa, mkoa wa Dodoma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.